Na mtazamaji, hatimaye Uhuru Kenyatta kupitia chama chake aweza kuvunja ukimya baada ya Raila Odinga kuamua kugombea nafasi ya AU ambayo itamlazimu kuweza kustaafu kisiasa. Saa chache baada ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kutangaza kuwa yupo tayari kuchukua wadhifa wa Umoja wa Afrika kutoka kwa Musa Faki, chama cha Jubilee cha rais wa zamani Uhuru Kenyatta kimejibu. Akizungumza kama ilivyoripotiwa na ripoti iliyoangaziwa katika gazeti la The Standard siku ya Ijumaa, Katibu Mkuu Jeremiah Kioni alibainisha kuwa ni uamuzi wa kibinafsi wa Raila kujiunga na AU na kwa hivyo Azimio la Umoja One Kenya Coalition itaendelea kuwa shwari na hakuna kitu kitapungua. Kulingana na taarifa yake, upinzani utajifunza jinsi ya kufanya kazi bila kiongozi huyo mkongwe wa upinzani iwapo ataweza kuchukua kazi ambayo anaungwa mkono na serikali ya Rais William Ruto ya Kenya Kwanza. Nikimnukuu, alisema kuchukua kazi ya AU kwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga hakika ni uamuzi wa kibinafsi na familia yake. Kama Azimio la Umoja One Kenya, muungano wa Kenya, tunashinikiza uongozi wa nchi hii, aliweza kubainisha Jeremiah Kioni. Nikirejelea taarifa hiyo iliyochapishwa na gazeti la The Standard leo, it is Raila's personal decisions to join AU. Jubilee has said that Azimio will remain intact despite a decision by ODM leader Raila Odinga to seek a position in the African Union. Hata hivyo, kauli hii yake inaenda sambamba na uvumi kwamba serikali inatafuta kuzuia upinzani, hivyo basi kuandaa njia rahisi kwa Rais William Ruto kuchaguliwa tena 2027. Ikumbukwe kuwa uteuzi wa Bwana Odinga uliidhinishwa na aliyekuwa rais wa Nigeria Obasanjo, ambaye vile vile alikutana na Rais William Ruto na naibu rais Rigathi Gachagua. Mwisho, kwa maoni yako mtazamaji wa Simulizi Media, je, unakubaliana na kauli ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ya kuwa Raila hatapunguza lolote katika muungano wa Azimio iwapo ataweza kustaafu? Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachoweza kufuata. Kumbuka kulike video hii na usubscribe, na pia kumbuka kushiriki na kuacha maoni yako hapo chini katika video hii, na pia nakushukuru kwa kutazama video hii. Hii ni Simulizi Media.